Hii ambayo unasikiliza ni Amka na Baraka1 TV tarehe 14 za mwezi wa 6 2026, ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kwa kuanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Minembwe, M23 Twirwaneho wakosa pa kukimbilia, wachanganyikiwa kwa vipigo kutoka kwa FARDC. Minembwe, Twirwaneho M23 wazidiwa nguvu na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Kinshasa, serikali yapinga na yakemea vurugu zilizoanzishwa na waandamanaji wa upinzani, huku watu 20 wakiripotiwa kupata majeraha, ndani yao polisi 15 na raia watano. Kwa upande wa Uvira, Kizamwato wajitetea mbele ya wananchi ndani ya jiji la Uvira. Usikose kushiriki na sisi katika Operation Saidia Muzalendo, na vilevile usikose kuendelea kufuatilia Mwangaza TV ambako utakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo kunazidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni kikubwa ni kuendelea kushare, kusubscribe pamoja na kulike Mwangaza TV. Vilevile itakufanya kuendelea kuwa unapata matukio yetu kila kukicha. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Minembwe. Minembwe, M23 Twirwaneho wakosa pa kukimbilia, wachanganyikiwa kwa kipigo kutoka kwa FARDC. Taarifa kutoka huko milima ya nyanja ya juu baada ya mapigano makali maeneo ya Mikenge, Kalingi pamoja na Bidegu, askari wengi wa jeshi la Rwanda wameweza kuwekwa chini ya ulinzi na wengine 17 wakiripotiwa kuwa wamepata majeraha makali wa Twirwaneho M23 Red Tabara na wengine watano wakiweza kujisalimisha mbele ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vipigo vitakatifu bado vinazidi kuendelea huku majambazi hao wa rais wa Rwanda Paul Kagame washirikiano pamoja na Bwana Nyarugabo Moise Fredi Kaniki pamoja na wengine wote majambazi ndani ya M23, huku makanali watatu wa afisa kutoka ndani ya vikosi maalum vya Rwanda wakijikuta pia kuangukia mikononi mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa kutoka milima ya nyanja ya juu zinasema ya kwamba kwa sasa vikosi tihifu kwa serikali vinaendelea kufanya kazi kubwa huko milimani kwa lengo la kuzuia adui ambaye ni M23 katika upande wa Rubuga pamoja na Rurambo ikiwemo pia Kaziba. Majeshi ya Rwanda yameonekana kujaribu kuvuka ili kwenda kusaidiana na magaidi wa M23 ambao kwa sasa wanaendelea kukipata ndani ya kitongoji cha Minembwe. Kutokana na taarifa hiyo, kiongozi Dawa ya Panya tulizungumza naye kuhusiana na hali inavyoendelea huko milima ya nyanja ya chini pamoja na hili ya nyanja ya juu, na je, vipi kuhusiana na usalama kwanza maeneo ya plene ya Ruzizi na vilevile usalama unaoendelea huko milima ya nyanja ya juu na ya kati. Ni kweli kwamba adui M23 alifanikiwa kuvuka na kwenda kuongeza nguvu ama wazalendo walifanikiwa kumzuia? Pengine zaidi, huyu hapa Kamanda Dawa ya Panya.
Asante sana ndugu journaliste, ninashukuru sana kwa kuongea kwa siku ya leo. Ni komanda d'operation ya mouvement ya APC inayoongozwa na General James Feka Dui, komanda Dawa ya Panya. Ndugu journaliste, nikisema kwamba nikiongelea kwanza kufatana na usalama na securite yetu tuendelea kufanya hapa mu Plaine de la Ruzizi kwenye uwanja wa vita Katogota na wengine wenzetu wanapatikana Runingu. Ndugu journaliste, huku kwa sasa hali ni kimya, ijapokuwa kuna maandalizi na mipango ambayo tunaendelea kupanga usiku na mchana kwa kuangalia namna kumdeloger adui hapa Kamanyola Na mahali kwengine kwenye anamiliki. Na tukizogea kwa upande wa Haut Plateau kwenye mliendelea kusikia kwamba adui alidéborde kwa kuangalia namna kwenda kurenforcer mu Haut Plateau, mu axe ya Mikenge Minembwe. Nikisema ya kwamba ndugu journaliste, mimi nawaza adui kweli alipenya, adui kupenya alipenya, alipandia kotea Kaziba avec distraction ya commandant région, ile système alianza kutosha watu kuma position, aseme mukuye Runingu, mukuye mkamate makuta, mukuye Runingu, mukuye mkamate kiloko niletewa. Ile distraction ile yenyewe alikuwa kutuingiza amo, anaingiza wengine wazalendo, banajikuta wanajiondoa kuma position kusema kwamba kunasemekana kwamba kuna kuya makuta yenye tunaenda kamata ku gouvernement yenye letewa na ministre wa défense. Après avoir kufika wanakutanisha kweli ni habari ya bongo ya $50,000. Tunaangalia ni makuta tunaweza kuana sio peke kusio peke sisi wazalendo. Ikabidi wazalendo kurudia kusikia kweli adui alikuwa kupenya, ila kwa uwezo wa Mungu tunajaribu kweli kumfungia njia, na yenyewe lipita kiloko ndio yenyewe lipita. Hatutakatala kweli, kuko baadhi ya basoda kiloko benye balipita na bayafika kwenda kusaidia wenzao kwenye bako wanaenda mu axe ya Mikenge Minembwe. Na waza njia zote tusha kufunga hivi benye balidéborde kupita biko déjà mkatikati, banakosa kwa kurudia kwa kushuka muopla kushuka pa Uvira wala kurudia tena huko kwenye kwa nje kwenye tusha kuwafungia kote kwenye balipandia kote ya Kaziba. Sasa banajikuta biko déjà mu entre parenthèses. Sasa hii benzao wenye bako mu Minembwe biko mkiangufu, biko mkiangufu sana sana sana, ndugu journaliste. Na balikuwa wanawaza swata hii force yenye takuya kutoka huko Kaziba yenye nakia kurenforcer na basnipers wenye balitoka Rwanda bakabatuma, paske kule hakuna ni Minembwe, hakuna tena avion yenye kona shusha munitions wala basoda. Ndio ile inajikuta ole kusema tena batume avion na maforce yetu ya gouvernement iko na neutraliser le mavion yabo wala madrone iko na neutraliser le mavion yabo, banaona hata biko wana perdre sana, baanze fa système, baanze kutoka bana renforcer basoda, bana baleta banapita mo plateau pour que bakuye ba renforcer bakamate bakie basaidiane Minembwe. Nikisema ya kwamba adui kwa saa hii Minembwe depuis le siku, depuis wakati watu walianza kusikia Mikenge inakamatiwa kwa mikono ya adui, kweli adui alikiaka kutuchokoza, alikia kuchokoza force yetu ya wazalendo na FARDC, akafika chi ku position akukamata Mikenge, alifikaka ni ku position. Après avoir kufika ku position ya kwanza, bananza kujiproclamer bale bakubwa bale basema tama bako munani mu Minembwe, bananza kufanya maimage Minembwe kusema kwamba tusha kamata Mikenge. Omomau bangaliki balikuwa bakingali banafika ni ku position. Sasa kusema kubajengo kwa ile position ndio kulikuwa sa vile kautata ikafanya kitu ka journée mzima biko bana résister le face mais balipigwa na gisi walijondoa kurudia na ile kurudia tukafika tunasema na sendo profitation yetu gouvernement ndio kafika anasema na sindo profitation tuwafatililie mwivi bako mumbio ya kukimbia biko wanarudia na hii échec banapata, tuwafate na si na hii ngufu pour que tubaperturbe akili yenyewe balikuwa wanakuya nayo, parce que balisukuma force ya mingi, force ya kiloko kabakia Minembwe. Ile force ya mingi pale bana neutraliser, inajikuta déjà Minembwe wanaingia mwesheki ya ngufu sana, banakosa namna ya kusema tena tunaweza kurésister je. Na ndio maana hapa sasa, ndugu journalist, niko naongea vita depuis ilianza leo, niko naongea leo tuko le 13, vita depuis ilianza le 10 Minembwe mpaka leo bangali muvita, mpaka leo bangaliki muvita, adui ana résister pale mu centre pale ndio kwenye adui anga na résister. Mais ukiangalia entourage ya Minembwe yote, Minembwe sasa tuko tuna diviser mais kale maki tunaweza kusema ni ka quartier ou soit avenue, ndo ile bale ba viongozi bale basha kurésister, na ndo kulikuwa fasi kwenye kulikuwa baadhi ya munitions na kulikuwa ndo fasi ya armement yabo. Ile fasi ile ndo kwenye banajiconcentrer sana, wanasema hapa tuangalie soit tuvule mateni tuingie mpopulation ou soit tukamate nani, tukamate système ya kujisalimisha. Ndo idée mbili yenye iko sasa. Na shie ni kulomba sana ku gouvernement yetu ya Congo, muive adui ana na nguvu tena, ni ndo taya kuwai ndio kwanza kumupiga paske tuisha kupandisha basoda na waza kulicirculer mabari Na mkuu wa mzee William coordinateur wetu alitutumia message kutuambia kwamba basoda wenye bako Muvira muongeze wengine vikosi vipande mu plateau ya Uvira pour que adui akose njia ya kusema anaweza kudéborder tena kule, parce que kama tunamfungia na sie njia benye bako huko wanafunga njia kule Minembwe, watajikuta bako wanapigana na force kiloko, na vile ile effectif ile force kiisha na Minembwe anakuwa récupéré. Ndugu journaliste, kama benye benzetu benye bako hapa benye biko mubilima saa ya Uvira, kama tunakuwa distrait, adui anapita anaenda Minembwe, déjà Minembwe kukamatiwa yote kuicontrôler itakuwa ngufu. Mais kama tunaendelea kurésister mu plateau huku, tunafunga njia, adui akikaa tunamupiga, anakosa kwa kwenda kusema ataenda kurenforcer Minembwe, na avion ikisema ibebe munitions ibebe basoda bana neutraliser muhewa, itajikuta kweli Minembwe tutekamata na mikono pasipo tena lisasi. Sai Minembwe yote iko sous contrôle yetu, kusha kubakia tunaweza kusema ni avenue, na ile avenue ndo banajifocaliser na ile fasi kwenye banajifocaliser ni fasi kwenye kuko popularité ya batu, na ile population nayo iko inachunga kama banaanza tu bombe ya kwanza mafa inaanza kufanya maimage mafoto, inaanza kupublier, inaanza kuréclamer déjà kumoja wa mataifa kusema kwamba ndio ile. Ndugu journaliste, kwa kweli tunaomba Mungu sana, Minembwe iko sous contrôle yetu, yenyesha kubakia ni ile fasi yenye adui anajifocaliser, ni ile fasi yenye adui anajifocaliser, ndio fasi ile sha kubakia, ndugu journaliste. Mengine fasi yote naweza kuambia kweli, en vrai dire, tunacontrôler Minembwe, na tukiendelea na force gouvernement yetu singize tu trahison, bacommandant force, bacommandant d'opération ya gouvernement yetu basingize trahison. Hii Minembwe hatuna 2 jours 3 jours hatuyafanya meeting pale na avion zetu hazianza kushuka mwa drone. Ndio ile ndugu journaliste, vraiment mimi na rassurer population yetu ya Kongo kusema kwamba Minembwe muwe na kitumaini kwamba tuko nayo kwenye adui ashabakia, banashindwa kwa kusema tujisalimishe wala me anakamata population inaweza kuwa ni avenue, ni mu avenue ndio basha kujiconcentrer na gouvernement yetu. Unajua leo iko naangalia sema ile kabila fulani, kama ile kabila fulani inalia, Umoja wa Mataifa tabasemea ile kabila fulani, ndio kile kenye kiko kinasite sana ile kabila fulani. Asante sana ndugu journaliste, nashukuru sana na mimi natakia wakongomani wote wawe na roho ya upendo na tupende nchi na tupiganie nchi usiku na mchana. Asante. Ni commandant d'opération ya mouvement ya APC inaongozwa na General James Fyeka Duru. Asante sana.
Huyo ambao ulikuwa kutoka kumsikiliza hapo ndiye Kamanda Dawa ya Panya akitoa taarifa kamili kuhusiana na hali yenye iko nazidi kuendelea huko milima ya nyanja ya juu. Tusiende mbali zaidi, tubaki tu huko huko maeneo ya Minembwe. Twirwaneho na M23 wazidiwa nguvu na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku ndege ya FARDC Sukhoi ikifanya kazi kubwa ndani ya kitongoji cha Minembwe. Baada ya magaidi wa Twirwaneho Red Tabara M23 kuchokoza moto wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na kukimbilia maeneo ya Minembwe, ndege ya kivita aina ya Sukhoi Su-25 ambayo ni ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kufanikiwa kushambulia ngome ya magaidi wa M23 maarufu kama Kahoko, ambao kwa sasa wanalia kutokana na kupoteza silaha nyingi pamoja na wapiganaji wengi. Magaidi wengi wa M23 wameweza kukamatwa na huku pia wengine wakipoteza maisha, ikiwemo pia makamanda wa ngazi za juu akiwemo afisa anayejulikana kwa majina la Bibangwa, afisa kutoka Twirwaneho ambaye pia alijikuta katika msafara huo wa kushambuliwa na ndege la FARDC pamoja na wanajeshi wake. Taarifa zinasema vikosi vya serikali vilifanikiwa kwa kiwango kikubwa kuweza kushambulia ngome za magaidi wa M23. Wanajeshi wa Rwanda ambao walijaribu kuvuka maeneo ya Kitavi kwa ajili ya kuweza kujipenyeza ndani ya kitongoji cha Irundu na baadaye kuweza kujipoteza kabisa kutokana na moto huo wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, walijikuta wanaangukia mikononi mwa wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hivyo kipigo bado kilizidi kuwa kizito kwa upande wa magaidi wa M23. Magaidi hao hao kupitia mitambo walikuwa wakijaribu kuandikiana namna ya kutoroka ili kuweza kuiacha Minembwe, maana hali imekuwa ni ngumu kwa upande wao, huku wakijaribu kujulisha makamanda wao kina Fredi Kaniki, Moise Nyarugabo, Azarias Ruberwa ili watafute namna ya kukimbia maeneo ya Minembwe, maana hali imekuwa ni tete. Kwa sasa magaidi wa M23 wamekuwa wakivua nguo zao za kijeshi na kuvaa nguo za raia, baadaye kujigeuza kuwa wachungaji ndani ya kanisa tofauti tofauti zinazopatikana ndani ya maeneo ya Minembwe. Ulikuwa kunasikiza matangazo yetu ya Amka na Baraka 1 TV na unaendelea kusikiliza kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia unatufuata kutoka Australia, kutoka Canada, USA, Europe Central pamoja na East Africa, na ndugu jamaa na marafiki wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Shidi Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Aeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Dafeza Daleteshia, Da Asha, Da Ari na Kisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake kutoka Afrika Kusini, Mohamed Papire Jabu kutoka Afrika Kusini, Yahaya Huseni kutoka Dar es Salaam, Kashosi kutoka Australia, ndugu jamaa na marafiki wote ambao wanasikiza kutoka sehemu mbalimbali. Hii ni Baraka 1 TV. Baada ya taarifa hizo, tuingie moja kwa moja jijini Kinshasa ambako serikali yapinga na yakemea vurugu zilizoanzishwa na waandamanaji, huku watu 20 wakipata majeraha makubwa, 15 wakiwemo ni polisi, watano raia. Na jijini Uvira, Kiza Mwatu ajitetea mbele ya raia wa Uvira. Kinshasa, serikali ya jiji la Kinshasa mkoani Kinshasa limeweza kupinga na kukemea mauaji na kuweza kukemea vurugu zilizosababishwa na waandamanaji wa upinzani baada ya kujaribu kulazimisha agizo lililotolewa na serikali ya jimbo. Kupitia msemaji wa serikali ya jimbo la Kinshasa ameweza kukemea vikali waandamanaji ambao waligeuza maandamano hayo kuwa katika hali ya vurugu na huku kusababisha kuvuruga amani, utulivu pamoja na biashara za wananchi wa kawaida katika mitaa mbalimbali ya jiji la Kinshasa. Serikali ya Kinshasa inakemea vikali matukio yote yaliyofanywa na takwimu zinaonyesha ni watu 20 ndio waliopata majeraha huku watu 15 wakiwa ni askari polisi na watano wakiwa ni raia wa kawaida. Tangazo hilo limesomwa na msemaji wa serikali ya jiji la Kinshasa hiyo tarehe 13 za mwezi wa 6 2026 baada ya maandamano hayo kuweza kukamilika. Waandamanaji waliingia barabarani huku wakianza kuvuruga vitu pamoja na kuwatukana polisi, hata kuwarushia mawe polisi, kitendo ambacho pia kilipelekea polisi kujaribu kujilinda.
Msomi mmoja ambaye alijiweka kuwa naye candidat presidentiel Martin Fayulu amefanya yani mchezo drama, alifanya mchezo ambao haijawahi kufanyiwa kwa dunia ya Mungu. Ni kuonesha akili ya mtu ambaye tungelimchagua kuwa president wa nini wa Kongo. Mjamaa aliandamana, ile kitu alijipaka kusema ni damu, kutaka kuonesha kwa sura kwa dunia nzima kuwa Wakongomani ni watu wabaya, walimpiga, alifanya nini, wakajililisha. Jameni, mahali tumefika tunaibishwa sana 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 sana. Un president élu mwenyewe anaréclamer walimchagua watu na wao wenyewe watamuona, asema ule ndio president ambao tungelimchagua akuwe president tusimamie. Mwenyewe anaweza kucheza drama mbele ya watu wote kwa dunia mzima, kisha anasema alipigwa. Hata hajui kucheza drama, sababu angeli baki hadi mpaka leo anakuwa ni nani? Ni mgonjwa sababu alipigwa. Ni unasema umepigwa sijui na risasi umefanya nini, dakika chache tu baada ya hiyo unaweka discours.
Kuonesha dunia kama ulicheza drama. Hatuko Nigeria kucheza hii michezo ya drama, no. Wanatuaibisha sana sana sana. Tutasema wapinzani, tungali na vita kubwa. Mwachane na maandamano yenu. Kama ni katiba ndio inawaletea ile, sijui kama ni article gani ambayo inawasumbua sana. Mandat présidentiel tu ndio inawasumbua. Kama ndio inawasumbua Wakongomani hawajakomaa kisiasa hata hawa wajinga wajinga wa kutoka nje ya Rwanda, kuna mahali tutawapatia raison ya kusema wanajua Wakongomani hawajajua nini siasa. Hawajui siasa hata kidogo. Hata mtu mkubwa msomi wanasimama kwa barabara kwa kufanya michezo ya drama mbele ya watu wote, dunia mzima inaangalia televisheni kusema Kinshasa kulikuwa drama. Mnatuaibisha sana Wakongomani, wanatuaibisha sana Bwana Rajabu. Na muangalie namna mambo inavyoenda. Tazama ingine drama ambayo ilifanyika nani Minembwe. O mwenyewe uko karibu na Baraka. Minembwe nako kunafanyika drama kubwa. Watu waliambiwa muondoke muende, musije mukafanya nini, mukaangamia bure. Kiburi kiliwabeba mpaka wakati FARDC wamechoka, wamechukizwa, wameenda wamefanya kile wangelipasha kufanya. Na wako watu ambao wako na roho ya kimungu, sababu wali mabombardement yenyewe wako na réclamer ilikuwa kwenye population mbali na watu. Kisha mtu mzima anakuja simama kwenye shimo ambayo bomu ilipiga, anakuja kusema kabisa kuko densément peuplé, kulikuwa watu. Hata kusema mtu hakuwe na macho. Kwani mnaona dunia ni ya wajinga? Sijui kama wanaona Wakongomani kama ni wajinga ama ni jameni, drama yenyewe mnacheza Kongo ni drama kubwa, hata wa Nigeria wanaweza wakashindwa wakicheka kila wakati. Ni vichekesho ni nini? Ila Wakongomani tuweze tukomae kisiasa. Tawaambia ndugu zangu wale ambao wanapigania uhuru, zaidi sana wale ambao ni wazalendo wa kweli, wazalendo wa kweli FARDC, hawa maunité mbalimbali na wazalendo halisi wote, tuendelee na kupigana vita havijaisha.
Tukirudi ndani ya jiji la Uvira, Pasta Kiza Muhato, meya wa jiji la Uvira, ajitetea mbele ya wananchi kuto kujuana katu katu na M23, na yote yanayosemwa kwake ni maneno ya uzushi na hajawahi kuonana na M23 wala hawajui M23.
Ningewaambia vitu vingi lakini namalizia pale. Mie Kiza Muhato mtoto wa Kungwa Kafamalali Feruzi, sijui vya M23 na sikuendaka nani Goma, sikufikaga Goma. Tulikuwa tunakutana naye maana ule tunakutana kwa mganga Dar es Salaam. Nikimaliza kutunzwa narudia Kigoma. Nikimaliza madawa napanda tena. Kisha wase pamoja na Goma, pamoja uliniona na nani? Hizo ni habari. Wakati waliua Naboti walisema nini? Walisema uongo, alitukana Mungu na akatukana na mfalme.
Mashamba ya kwao.
Ndio njama za kutaka kuua mtu katika hali sio sawa. Sina deni ya mtu, sitongozage bibi ya mtu. Mwana yeye kaliko anatongoza bibi yake aweke mkono yule. Au mtoto wa mtu. Hiyo mapepo sina. Oh, alienda na franga zote za meri. Franga za meri zote niziachaka Mtembe. Zote. Sikwenda hata na 0.5. 0.5 franc ya meri. Niliacha 14,000 ndani mule Mtembe za kukule dale. Dale waliiweka kwa matatizo ya maafa ya risasi ya vita ambayo mmeweza kupitia wakati na mimi nilikuwa katika vita ya mwili. Sikujua kama tutaonana tena, lakini Mungu wa neema amefanya tupate kuonana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema tena kwa matusi yote mpata kwa jina langu, Mungu awapoleze, kwa sababu mlisikia habari za uongo, mliambiwa habari zisizo na maana. Ni hivyo Uvira imekuwa mji wa uongo deta.
Na hata hapa nilikuja, nilichelewa kidogo, nilikuwa na wakubwa wa security.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV, ikiwa ni asubuhi kabisa. Pengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12, na mimi ni ndugu yako Rajab Akili Kabonga.